Jambo la 10 min almukhalafati shar'iyya allati taka'u fiha kathiru min an-nisa, ni katika mikhalafa ya kisheria ambayo wanaingia wengi katika wanawake, ni nahyu almar'a anil khuruji min baitiha mutatayibatan walau biidhni zawj. Ni suala zima la kukatazwa mwanamke kuhusiana na kutoka katika nyumba yake hali ya kuwa amejitia manukato, ima perfume aliyojipulizia au mafuta aliyojipaka, ima mafuta ya mwili au mafuta ya nywele, ikawa yana harufu kali ambayo inasikika. Mwanamke amekatazwa kufanya jambo hili la kutoka nyumbani kwake hali ya kuwa ananukia, walau biidhni zauji, hata kama ni kwa idhni ya mume. Hata kama mume wako amekwambia, amekuruhusu kwamba jipake mafuta hayo au jitie manukato hayo, haitofaa. Nahyu lmar'a anil khuruji min baitiha, kukatazwa mwanamke kutoka katika nyumba yake, mutatayibatan, hali ya kuwa amejitia manukato, walau biidhni zauj, hata kama ni kwa idhni ya mume. Kuna mambo yatakiwa mwanamke uwe na msimamo, kwa sababu mambo ya dini Allah atakuuliza wewe binafsi yako kama atavyomuuliza mume wako kwenye mambo yake. Kwa yale mambo ya dini yako yale, si ukiambiwa tuna mume wafanya. Maana pana wengine waume zao hawajielewi wenyewe, wako tu maskini, lakini mambo ya sheria ya dini hawafuatilii wala hawajui. Sasa usimsikilize mume kama huyo ambaye anakununulia perfume ataka uipulize ukitoka wakati unaenda darasa. Wako watu hao. Sasa mbona ujitie perfume hiyo kidogo? Hajielewi wewe, eh? Haifai. Na hili jambo ni katika mambo mabaya ambayo wanayafanya wanawake wengi, na utaona sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam imekuja kuyakemea. An Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu anasema hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kullu ainin zaniyatun wal mar'atu idha ista'tarat famarrat bil majlis fahiya kadha wa kadha, yani zaniya. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam kupitia hadithi hii, hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu alladhi akhraja al-Imam Abu Daud wa Tirmidhi وقد حسنه العلامة الألباني رحمه الله تعالى. Anasema kullu ainin zaniya, kila jicho ni lenye kuzini. Na hapa ni kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, uzinifu wa jicho ni kutazama kile ambacho si halali yako. Ikiwa ni mwanamme ukamtazama na kumkodolea macho mwanamke asiyekuwa halali yako kumtazama. Kadhalika wewe mwanamke ukawa uinamishi macho yako, una macho ya juu juu usione kitu, ukatazama wasiokuwa halali yako katika wanaume. Kullu ainin zania, kila jicho ni lenye kuzini. Walmar'atu, asema Mtume, na mwanamke, idha sta'tarat, pindi atapojitia utur, atapojitia manukato, famarrat bilmajlis, akapita kwenye kikao cha watu, fahiya kadha wa kadha, basi mwanamke huyo atakuwa ni kadha wa kadha, yani zania, atakuwa ni mwenye kuzini. Kwa kule tu kujitia manukato na kupita kwenye kundi la wanaume waliokaa wakasikia harufu yake, atahesabiwa na kupewa dhambi za kuzini kwa sababu ya kuwasikilizisha wanaume wale harufu yake nzuri. Bali marrat imra'atun bi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, siku moja alipita mwanamke mmoja kwa sahaba Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, na kisa hichi amekitaja alimamu Ahmad rahimahullahu ta'ala, kadhalika amekitaja alimamu Abu Daud wa Ibn Khuzaima, na kisa hichi ni hasan, amekifanyia tahsini Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Siku moja alipita mwanamke mmoja kwa Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, warihuha ya'sifu, hali ya kuwa harufu yake, harufu ya mafuta yake ikiwa inasikika kwa ukali sana. Alikuwa na harufu kali ya mafuta yake. Faqala laha Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, akasema akimwambia mwanamke yule, aina turidina ya amata aljabbar, aina turidina ya amata aljabbar, wapi unaelekea wewe, wapi unakusudia kwenda ewe kijakazi cha Allah? Qalat, akasema yule mwanamke, ila almasjid, mimi ninakwenda msikitini. Faqal watatayabti lah, basi ukajitia manukato wewe kwa ajili ya msikitini? Faqalat, akajibu yule mwanamke, naam, ndiyo, nimejitia haya manukato, nimejifukiza udi huu, ninakwenda msikitini. Faqal, akasema Abu Huraira, farji'i faghtasili fa inni sami'tu Rasulullah sallam yaqul, akamwambia rudi nyumbani, nenda ukaoge, mimi nimemsikia Mtume wa sallam akisema, la yaqbalu Allahu min imra'atin kharajat ila almasjid salatan wa rihuha ya'sifu hatta tarji'a fataghtasil. Asema hakika mimi nimemsikia Mtume alayhi salatu wasallam akisema, la yakbalu Allahu min imra'atin, hatokubali Allah kutoka kwa mwanamke yeyote, kharajat ila almasjid, ametoka nyumbani kwake kuelekea msikitini, salatan, hatokubali swala yake, warihuha ya'sif, hali ya kuwa harufu yake inasikika sana, kwa maana harufu ya mafuta ambayo amepaka au manukato ambayo amejipulizia, hatta tarjia, mpaka arudi nyumbani kwake, fataghtasil, na akaoge. La yakbalu Allahu min imra'atin kharajat ila almasjid salatan warihuha ya'sifu hatta tarji'a fataghtasil. Kwa hiyo Allah hatokubali swala ya mwanamke yoyote ambaye ametoka na msikitini lakini anasikika harufu ya manukato yake, mpaka arudi kwake nyumbani akaoge, aimalize harufu ile, kisha arudi msikitini, hapo pengine akakubaliwa swala yake. Idhan, wanawake wa Kiislamu, haifai kwa mwanamke kujitia manukato kisha akatoka nyumbani kwake hali ya kuwa ananukia, na ikawa anapita katika barabara na njiani humo watu wasikia harufu yake. Ajue mwanamke akifanya jambo hili amefanya jambo katika madhambi makubwa. Na leo wanawake wanashindana kunukia vizuri mabarabarani, hata kama wananuka mavumba ya samaki katika nyumba zao wakiwa na waume zao. Maana wengine ndivyo walivyo, atanukia vizuri na kupendeza kwenye harusi. Kuna harusi au ametoka nyumbani kwake anakwenda kusalimia kwa jirani yake, rafiki yake, kwa sababu tu ya kujionyesha. Maana pana watu wana tabia ya kujionyesha makuu. Wamkuta mtu kajipararura kweli kweli, wenda wapi wewe? Enda salimia tu mahala. Basi shedo hizo ni kwenda kusalimia tu. Lakini wakiwa majumbani na waume zao wala hawana habari, hawana habari. Unaweza kufikiri mvuvi, ukiingia wasikia vumba la samaki tu. Sasa mambo haya wanayafanya baadhi ya wanawake majiani huko, wakitembea asikika harufu yake. Na hili jambo limekithiri sana kwa wanawake wenye kufanya kazi, wanawake wa maofisini wa Kiislamu. Wengine wanakutana nao mashaallah, wana hijabu zao hivyo hivyo za ujanja ujanja, lakini wana harufu kali za manukato, kwa sababu wana mashindano huko ofisini ya kuchagua perfume nzuri yenye kunukia sana. Hili jambo kwa wanawake ni haramu. Wanawake wa sunna lazima mlijue hili. Na kuna baadhi ya wanawake hawakomi, pengine watu wa vijifataa vyao vya uongo, hajipulizie kwenye dera tu, jipulizie kwenye dera, ukivaa nani haisikiki. Nani amekwambia? Kuna ulazima gani ujitie shubha hiyo? Kwa hiyo tuchunge haya, na pia tuchunge mafuta ambayo tunajipaka. Kuna mafuta mengine yana harufu kali. Hatusemi kwamba mjipake mafuta yenye kunuka vibaya, hatusemi hayo, lakini iangaliwe ile harufu ambayo ikiwepo basi unaisikia wewe tu kwenye nafsi yako, na mtu anayepita mbali haisikii. Haina tatizo hilo, Hatujasema kwamba msijipake mafuta kwa maana mbakie sasa mpauke sasa, hakuna kupaka mafuta. La, hatujazungumza maneno hayo. Angalia yale ambayo hayana madhara haya ya kisheria ambayo yamezungumzwa. Insha Allah taala, muda wangu umefika na leo nimeongeza dakika 8 na tumezungumzia jambo la mwisho la 10, nahyu almar'ati anil khuruji min baitiha mutatayibatan walau biidhni zawj, kukatazwa mwanamke kutoka katika nyumba yake hali ya kuwa amejitia manukato hata kama ni kwa idhni ya mume, jambo hilo ni haram.